Manispaa ya Songea katika dimba la Majimaji leo hii kuna mchezo wa Azam Sports Federation ambapo wenyeji Majimaji walikuwa wanawaalika Pamba ya kutoka kule Mwanza. Dakika 90 zimemalizika, wenyeji wameutumia vizuri uwanja wa Majimaji, wamepata ushindi wa goli 1-0, goli pekee likifungwa na Sande Leonard Karonga, mchezaji ambaye tokea katika bench dakika 81, uweze kusema dakika 41 ya kipindi cha pili. Tumeongea na walimu wa timu zote mbili. Tumeanza na mwalimu mwenyeji Peter Mwina, amezungumza hisia zake kwenye mchezo huu ambao umemalizika wakiwa wamepata ushindi.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kumaliza mechi salama na kupata matokeo mazuri. Siwezi kusema kwamba mbinu zangu ndio nzuri, mimi niliwaweka sawa tu kwa sababu niliwakuta wako wanaendelea na mazoezi, mimi nikajoin nao. Kwa yale yote niliwaelekeza wameashika, wamefanya vizuri, tumeshinda, tumepata matokeo leo. Hatujafeli bado, isipokuwa tu hali ya hewa kutokana na mvua ndio tulishindwa kutimiza yale malengo yetu ambayo tulikuwa tumepangiana. Lakini timu haijafeli na ndio maana tumepata matokeo mazuri. Kwa pamoja, sio mimi peke yangu, sisi sote pamoja na wana Ruvuma. Raundi ya pili tutabidi tupambane wote pamoja, tusapotiane ili timu yetu iweze kufanya vizuri katika raundi ya pili inayokuja ya msimu huu wa ligi ya daraja la kwanza.
Mwalimu, nini malengo yako kwenye FA?
Ni kuipa kwenye FA ni kuweza kushiriki mashindano ya kimataifa ya mashindano ya Federation Cup.
Kwa ubingwa mnautaka?
Timu yote inayoshiriki katika mashindano inahitaji ubingwa na sisi kwa mojawapo tunahitaji ubingwa huo.
Lakini pia tumezungumza na kocha Pamba kutoka kule Mwanza, mwalimu Fredi Minzilo, waweza kumuita Baba Isaya, naye anazungumza kile ambacho amekishuhudia kwenye mchezo ambao amepoteza goli 1-0.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mchezo umeisha salama, lakini kikubwa nadhani naweza kuona tu kwamba jinsi performance ya wachezaji wangu, nasema wamejitahidi kwa kiasi chao, lakini nadhani kilichoathiri kikubwa kwa timu yetu kutoperform vizuri zaidi ni kutokana na uchovu wa safari. Tulianza safari ya Alhamisi usiku wa saa 6, tumeingia Jumamosi hapa saa angalau kwenye saa 2 2 3 hivi. Jana, yes. Sasa piga hesabu zako kutoka saa 6 usiku ya Alhamisi tumeingia jana Jumamosi usiku hapa Songea. Safari ni ndefu sana. Kwa hiyo nadhani ndio maana uchovu wa safari umechangia kwa kiasi kikubwa sana. Hata ni kwa mchezaji wa aina gani, uchovu wa safari umechangia kuto perform vizuri kwa mchezo leo. Timu imecheza, imejitahidi kutafuta kutengeneza nafasi, lakini wenzetu nadhani wamepata nafasi kama mbili, moja wameitumia. Nadhani umakini wa kutokuwa makini kwa wachezaji wangu umeweza kukosa goli. Nadhani goli umeliona, limeingia goli katika dakika 41. So ni kutokuwa makini kwa mabeki wangu, basi ameweza kukosa goli.
Kwanza ukiangalia mazingira ya uwanja yalikuwa sio mazuri, uwanja umejaa maji sana, ndio shindwa hata kucheza mpira. Kwa hiyo yani, na kitu kingine vile vile wenzetu wamepata nafasi moja tu ndio wameitumia hiyo hiyo. Ukiangalia muda mwingi mpira ulikuwa ni katikati tu hapa kwa sababu ya maji, goli la huku limejaa maji na huku limejaa maji. Kwa hiyo umepata advantage ya kupiga huu mpira huu ni free kick ile mpira wa juu umepiga kichwa umeweza kupata goli. Lakini kwa jumla mchezo ulikuwa mzuri kwa sababu uwanja umejaa maji sana.
Umewasikia walimu wa pande zote mbili, kila mmoja amezungumza hisia zake kulingana na moja kati ya mechi ambayo of course ilikuwa ina nafasi nyingi, lakini Majimaji wamepata ushindi wa goli 1-0, na tafsiri hiyo ni kwamba wanafuzu kwenda hatua 32 bora. Wana Ruvuma wanasubiri kusikia timu yao kipenzi cha mashabiki wa Ruvuma wanapangwa na nani. Langu jina ni Omar Msafwa, endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii, tufuate Facebook kwa jina la Ruvuma TV, lakini pia tunapatikana Instagram Ruvuma TV, hali kadhalika Twitter Ruvuma TV. Subscribe katika akaunti yetu ya YouTube Ruvuma TV.